Mimi Pius hakuwahi nikaribia Muriuki, wacha nikwambie. Na ukisema ati msichana virgin anakuangaje ni Bikira Maria peke yake, na daktari si kazi yake kuuliza nani alikuwekelea hiyo mimba ikaingia, unaelewa? Hata hapo si tunaekelea daktari, mbona hakuuliza nini na nini. Mwenye anajuanga baba wa mtoto ni mama. Mimi najua kitu venye uliniingisha, najua ni wewe ndio uliniweka mimba. Juu sijailala na mwanaume yeyote na wewe ndio uliniforce.
Lakini Muriuki anasema ashawahi kupata na Pius kwa hiyo nyumba ulisema mara mbili ama tatu?
Mara mbili ndugu yangu.
Mara mbili.
Ndio maana nikakuuliza, muulize Pius kwa hiyo nyumba. Na nilikwambia hiyo nyumba nilikuwa nalipa, nilikuwa nilipa 6 month. Unanipata ndugu yangu?
150,000.
150,000 6 month. Na swali langu ni je, Pius ama Pius na Pauline walikuwa na uhusiano wa kimapenzi? Kwa sababu how comes mwanaume mkubwa anaenda kwa nyumba ya wanawake wawili naishi? Fanya kazi na mwenye nyumba, mimi mwenyewe siko.
Hiyo ni swali.
Hiyo ni swali mzuri Muriuki, kwa sababu mimi
Ladies and gentlemen, karibuni sana to this exciting piece of umbea. Very quick fast, eh? This one is a quick fast. The Nanny, welcome, karibu kwa kufika haraka, eh? The Nanny, watu wengi wananiulizanga how do I manage to convince you to come this fast? Kwani unaishinga wapi? Kwa sababu huwa nikikupigia simu within an hour you are here.
Okay, mimi naishi side za Kasarani. Yeah.
Why, kwani unakuanga tu umekaa tu pahali unaningoja tu nikupigie simu?
Hapana, ninakuanga sharp kwa sababu unajua manani kawaida unapendanga kuwa sharp. Akili zao kila kitu juu chance tena nitafuta kazi, unaelewa? Tangu nitoke kwa Pauline sina kazi. Sasa nikipigiwa haraka haraka mimi ni kutoka mbio. Yeah.
The Nanny, why has it taken you a lot of time to come out and express your real, real agenda hapa hivi?
Mi agenda yangu sana sana nimekuja hapa juu ya mimba. Mimba, stano, mimba ndio inanisumbua. Juu of course ningerudi Uganda, lakini kenye kinanieka hapa ni mimba. Sitarudi na Uganda nikiwa na mimba ya Wakenya. Na unajua watoto wa Kenya ni expensive saizi. Watoto wa Uganda si expensive. Juu watakula ndizi na miogo. Lakini hapa Kenya, sukari kila kitu lazima watoto wa Kenya wabaki wa Kenya.
How did it happen? This one is a very quick video, kwa sababu sitaki tukae sana hapa. How did it happen until ukashika mimba?
Mi kushika mimba, mi sijai by the experience kama mtu shikanga mimba haje. And then kama ningejua kama ningeshika mimba, maybe ningetumia kitu kama condom ama nikuwe na protection ya nimese B2. Sikuwa najua juu ilikuwa ni first time yangu kufanya hiyo kitu. So nikajikuta like si ninasikia tu vitu zinanikalia vibaya, sina hiyo nini hiyo taste ya chakula. Nikasema nikaona daktari mwingine hapo wa private kunipima, akaenda akanipima kwanza mkojo, and then akaniambia last period zako uliona lini? Mimi nikasema niliona like 2, 1 month ago. Akasema uko na mimba. Na mimi najua sasa mimba sijailala na mtu. Mtu wa kwanza mwenye aliniingisha hiyo kitu ndio najua nje mimba iliingia. So mimi hapa kusema mimi mimba ndio inanisumbua, unaona?
Haya, kuna mtu hata, before hata nikuulize swali ambao kila mtu anangojea, eh? Wacha kwanza nikuulize hii swali. Najua pia hii ni swali ambayo kila mtu anangojea. The Nanny, umeishi kutudanganya that you are a virgin, a virgin girl, virgin girl, virgin girl. Why now, right now unakuja kugeuka story yako?
Mimi nimekuwa virgin, nimejichunga mpaka 27 years.
Are you a virgin with 3 kids?
Hakuna. Sina mtoto.
Si hivyo. Sasa uko na mimba?
Si, niko na mimba saizi.
Kwani mimba ulishika ukiwa virgin? Wewe ni mama Yesu.
Mimba nilishikwa juu kwa virgin, juu mimi sijaifanya kitu stano tangu nizaliwe. Ilikuwa ni mara yangu ya kwanza nishikwe by force niwekelewe hiyo kitu. Uvirginity yangu maybe ili break up. Juu maybe juu niseme bado niko virgin kidogo juu si kufanya yote venye watu maybe hufanya, wanasema wamelala kuanzia asubuhi mpaka morning. Mimi nilifanya like 3 minutes. Unaona, ilikuwa tu ni kujaribu hivi, si kujua. Sasa hata mimi sijui kama nitaenda kwa daktari maybe apime mtu virgin anakuanga aje, lakini mimi najua haikuapenika yote ati full venye watu fanyanga.
Haku ku break virginity yote.
Hakuni break yote, iliingia tu kidogo. Juu ilikuwa ya like kulazimisha, unaona?
Haya.
Yeah.
How many times did you and Muriuki had a thing?
Once. Once.
Muriuki amekuja hapa hivi na amekuja na story nyingine, eh? Hebu Muriuki, rudia kila kitu kenye umetuambia hapo before yenye kufanya ukuje kwa hii interview.
Ndugu yangu, unajua nashinda kuelewa kwa sababu mimi ile Nimekuambia ukweli wa mambo. Huyu msichana umemuuliza swali moja. Mimba unapatanga mimba ukiwa virgin? Akasema yeye ameenda hospitali akaambiwa kwamba oh, vitu zake mara nini, akapimwa mkojo mara nini, kawa ako na mimba. Mwenye kumpima mimba mbona kumwambia kama mimba ni ya Muriuki, vile analalamika mimba ni yangu? Kwa sababu yeye anasema kwamba she's a virgin. Mwenye ako virgin tu mwenye kwa dunia mmoja alikuwa mwanamke mmoja ambapo ni Mariamu, hapo mama wa Yesu. Other people ni hao tu ni maphotocopy. Unanipata ndugu yangu? Na mimi kusema ukweli, hata kama ningejua pale mwanzo singetumia msichana pesa. Ukarimu wangu umeniubisha ndugu yangu. Uliza yeye swali moja, uhusiano wake na hii kijana kuuza magari ni nini?
Mi uhusiano yangu na huyo kijana wa kuuza magari Pius.
Huyu kijana anaitwa Pius.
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 Mi uhusiano yangu na yake niliai muona Pius twice kwa hiyo nyumba. Unaona? Mkiwa na yeye, uko na kujanga naye mnaongea. Mimi Pius hakuwahi nikaribia Muriuki, wacha nikwambie. Na ukisema ati msichana virgin anakuangaje ni Bikira Maria peke yake, na daktari si kazi yake kuuliza nani alikuwekelea hiyo mimba ikaingia, unaelewa? Hata hapo si tunaekelea daktari mbona hakuuliza nini na nini. Mwenye anajuanga baba wa mtoto ni mama. Mimi najua kitu venye uliniingisha, najua ni wewe ndio uliniweka mimba. Juu sijailala na mwanaume yeyote na wewe ndio uliniforce.
Lakini Muriuki anasema ashawahi kupata na Pius kwa hiyo nyumba mara ulisema mara mbili ama tatu?
Mara mbili ndugu yangu.
Mara mbili.
Ndio maana nikakuuliza, muulize Pius kwa hiyo nyumba. Na nilikwambia hiyo nyumba nilikuwa nalipa, nilikuwa nilipa 6 months. Unanipata ndugu yangu?
150,000.
150,000 6 months. Na swali langu ni je, Pius ama Pius na Pauline walikuwa na uhusiano wa kimapenzi? Kwa sababu how comes mwanaume mkubwa anaenda kwa nyumba ya wanawake wawili naishi fanya kazi na mwenye nyumba, mimi mwenyewe siko.
Hiyo ni swali.
Hiyo ni swali mzuri Muriuki, kwa sababu mimi kumjua Pius na kujua wewe na kujua Pauline alikuwa bosi wangu, si unaelewa? And then wewe ulikuwa unakujanga hapo kwa sababu nilikuwa najua maybe we ni mpango wa kando wa nani, wa Pauline. Pius kukuja mko mnaongeanga mambo na biashara hapo. And then Pius alikuwa anakujanga kuniuliza kama Muriuki amefika. Maybe alikuwa anakucall sometimes au yuko.
Ndugu Stano, sikiza. Ati hebu hapa tunadanganya ndugu yangu. Ati Pius anakuja kuuliza nani kama Muriuki amekuja. First question kwa nani? Pius hana namba yangu.
Si alikuwa ananiambia uko mteja, anakuja kuniambia kama Muriuki amekuja, nikamwambia hapana, sijaona Muriuki. Sasa ananiambia uko mteja. Mimi namwambia saa zingine kaa hapa, maybe atakuja.
Bwana Stano, uko na mke kwa nyumba. Wewe ni rafiki yangu sana na nataka nikuulize katika hii biashara. Swali ni je, wewe unakaa kule kwako, mimi maybe nimeenda niko kwangu, uko na mfanyakazi kwa nyumba. Je, mimi kama nakutafuta uko mteja, naruhusiwa kuja kwa nyumba yako kuja kuuliza you are nani, uko wapi, ama jukumu langu nisubiri kwanza ufungue simu tuongee? So hapa inamaanisha kwamba kuna kitu ficha hapa ndani. Pius the guy, yeye anaenda kwa nyumba, mimi nampata pale. Unasikia anasema kwamba Pius alikuja kumuuliza kama mimi ninapatikana. Mtu kama mimi natafuta kama njugu. Mtu kama mimi natafuta kwa barabara. Mimi.
Muriuki wewe uelewi, Muriuki uelewi.
Yes, hebu niambie nielewe.
Wewe kujua Pius ni ilipitia wewe ndio nijue Pius ni nani?
Yes, hapo ni ukweli.
Si ni ukweli?
Yeah.
And then hata Pius kukuja kwa hiyo nyumba, mimi sina hiyo kumwambia Pius kuja kwa hiyo nyumba juu hakuna Pauline ama hakuna Muriuki. Juu nilikuwa akikuja nilikuwa najua anakuja kukutafuta wewe ama anakuja kutafuta Pauline. Mimi sina hiyo pasi kusema toka kwa hii nyumba. Yeye kukuja kwake si lazima akuja akae aongoje kwa hiyo nyumba juu kwa anakujanga kwa hiyo nyumba.
That is my house nilikuwa nalipa mimi mwenyewe. Pesa sikuwa naokota. Unanipata 6 months nalipa nyumba. Mwana mwingine anakuja, mimi na wewe na huyu na wale wengine hapo nje. Hawajui Pius, maana mimi nilimpata pale by the kwa hiyo nyumba. Hatujui Pius na nani walikaa kwa hiyo nyumba for how long? Because there were only two kids walikuwa shule.
They were on it. Okay, at first place, are you pregnant?
Niko pregnant. Sure bet.
Mlipima na nani hasa?
Nilipimwa na daktari wangu, hata niko na hizo karatasi, niko pregnant Muriuki. Na mimi sijai fanyiwa hiyo kitu. Ni wewe ulikuwa mwanaume wa kwanza kuniekelea kitu. Hata venye ulifeel hiyo kitu haijaifanyiwa hiyo kitu.
Unajua ndugu yangu, kwanza nikuulize swali.
Muriuki, umekula hii maji mara ngapi?
Yes. Ndugu yangu bwana, haya maswali usijaribu kuuliza kwa media sababu itafanya hata nitoke hapa.
Kwa sababu gani? Ni mtu kama mimi, msichana mwenye nimesaidia mimi, huyu ako na ligi yake, huko ako na ligi yake ambapo ni Pius. Na kwa kweli tuache kwenda kando kando ya barabara. Hii mimba ya anasema kwa nayo ni kwa 100% ni ya Pius.
Hakuna. Stano. Usijaribu kuruka. Hata kama uko na pesa, hata kama utaniua, niongee ukweli. Na sirudi Uganda. Pia usikumbuka, Muriuki kumbuka vizuri sana. Wewe ndio ulikuwa mtu wa kwanza, sijawahi have sex na mtu yeyote isipokuwa ni wewe.
The problem, let me ask you a question. When you are meeting a woman, unajua we our things ama vitu zetu haziwezi tunasemaga kwamba hii ni mara ya kwanza kuingiwa. Haisemangi. Mati ngoja.
Aisemwange, venye uliniingia ukuona kama ni virgin?
Sikiza kwanza.
Venye uliona kama ukuona kama ni tight, mimi ndakushika. Au ukuona kama ni tight, mimi nilikuwa mtaro.
Angalia, wacha nikwambie.
Mimi nilikuwa mtaro kama Pauline.
Unajua nowadays nimekuwa mtu hatari sana.
Hapana, Muriuki sema ukweli, hapana.
Nimekuwa mtu hatari na usiniguze tena mbele ya usiniguze.
Hautajitetea uniruke. Nitakukusa, sitakuogopa.
Kwa maana I slap you. Na slap.
Ni slap, ni slap. Hata kama utaona kenye unanifanyia, hautaniharas.
Unajua
Unakuja kuni, yani unakuja Muriuki hata una aibu, unataka kuniruka.
bwana bwana government ya Ruto, sisi tuko na, wacha nikwambie hii government sisi tumechangia pakubwa sana.
Unataka kuniruka. Uwezi kunitapeli paka unitapeli virginity yangu. Yaani unaweza kunifanyia kuniharamia paka virginity yangu.
Bwana Sano, take this young lady, sikiza.
Unaniweka mimba.
Wacheni tuite Pius akuje athibitishe.
Haitawezekana, haitawezekana.
Ladies and gentlemen, let's meet a bit. Tumgoje Pius. Pigia Pius simu haraka.
Take this woman aende kwa find DNA.
Sitaki ziwe allegations, eh.
DNA nini? Na ni wewe?
Kuna swali yenye nitakuuliza tukiwa na Pius hapa, nikuulize, mbona ulichukua Aman mwenye unajua ako na boss wako? Is that not betrayal?
Yes.
Is that not lack
Hapana, huyu ili
That is a good question.
of respect?
Si a good question kwa sababu huyo ndiye alikuwa anapitia kila mtu, hata aoni, hata hakuwa na huruma na mimi.
Hello?
Hata uweze kutafuta mtu mwenye.
I'm coming just a minute.